Akitangaza makubaliano hayo katika mkutano wao wa 25 uliofanyika Arusha, mwenyekiti wa jumuiya hiyo anayemaliza muda wake ambaye ni Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto amesema hatua hiyo itaondoa baadhi ya changamoto na kuiwezesha jumuiya kuongeza nguvu kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Finally, we have also taken the decision that the salaries of our employees as
Tumekubaliana na tumefikia maamuzi kwamba kila nchi itawajibika kulipa mishahara kwa wabunge wake, na hili sasa ni suala la utekelezaji ambalo halihitaji tena mijadala.
Are the decisions of the summit.
Katika hatua nyingine, wakuu hao wa nchi wamemchagua Rais Yoweri Museveni kuwa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia Balozi Stephen Mbundi wa Tanzania kuwa katibu mkuu mpya wa jumuiya hiyo, ambao katika salamu zao Mheshimiwa Museveni ameendelea kusisitiza umuhimu wa kuimarisha umoja, mshikamano katika kuiletea jumuiya maendeleo.
If we do not work on this seriously,
Tunahitaji kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kwamba maendeleo yanawafikia wananchi. Awali katibu mkuu anayemaliza muda wake Mheshimiwa Veronica Nduva amesema pamoja na jumuiya kupitia baadhi ya changamoto, yapo mafanikio makubwa.
Geopolitical challenges that we have faced, I remain confident.
Pamoja na changamoto ambazo jumuiya imekuwa ikipitia, bado iko imara. Tunawashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa kuendelea kushirikiana na sisi. Baadhi ya wananchi na wadau wa jumuiya hiyo wakazungumzia maboresho hayo yanayoendelea.
Hili ni swala la uendelevu wa jumuiya yetu. Wabunge kulipwa kutokana na bajeti za nchi zao. Hili tunaliunga mkono kabisa, kwa sababu hii karibu asilimia 30 ya bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa inaenda kwenye mishahara na uendeshaji wa bunge.
Nipongeza sana summit ya EAC ya marais. Imekuja na maamuzi ambayo siku za nyuma yalikuwa yanafanya EAC inasuasua na hasa katika masuala ya kiuchumi. Imeweka sanctions, yule ambaye atakuwa hatoi mchango of course kasamehewa asilimia 50, na nyingine kwamba amepewa alipe ndani ya miaka 2.
Sehemu ya jitihada zinazolenga kuhakikisha kwamba jumuiya inakuwa, lakini miradi mbalimbali ya maendeleo inakuwa na tija kwa wananchi. Kutoka hapa jijini Arusha, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.